Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa Mandai TV. Msomaji wako ni mimi Sigifridi Kiawike. Tunaanza na habari za kitaifa. Dar es Salaam. Makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Hemed Suleiman Abdulla, na mbunge wa Ilala Musa Zungu walikuwa miongoni mwa watu waliohudhuria mazishi ya Mzee Said Mohamed hapo jana. Mzee Saidi ambaye ni baba mzazi wa mfanyabiashara Gharib Said Mohamed almaarufu GSM alizikwa jana jioni kwenye makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Wengine walioshiriki maziko hayo ni pamoja na katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Shaka Hamdu Shaka, aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana, balozi wa Uturuki na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Mzee Saidi alikuwa mfanyabiashara wakati wa uhai wake kuanzia miaka 1953. Alifariki dunia jana alfajiri Machi mosi jijini Dar es Salaam. Dar es Salaam. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ameondoka nchini kuelekea Nairobi nchini Kenya ambako atamwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika mkutano maalum wa Baraza la Kimataifa la Mazingira. Dr. Mpango ameondoka nchini leo Jumatano Machi 2 ambako anatarajia kuhudhuria mkutano huo utakaofanyika kesho na kesho kutwa Machi 3 na 4. Pamoja na mambo mengine, mkutano huo ni maadhimisho ya miaka 50 ya kuanzishwa kwa shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira, ukilenga kujadili na kupata uamuzi wa pamoja katika hatua za mwanzo za kukabiliana na tatizo la uchafuzi wa mazingira unaotokana na taka za plastiki. Kigoma. Serikali imeshakwisha anza usanifu wa barabara ya kuruka na kutua ndege katika kiwanja cha ndege cha Kigoma kutoka mita 1800 uliopo hivi sasa hadi kufikia mita 3000 ili kuwezesha ndege kubwa kama vile Bombardier na Boeing kutua bila changamoto yoyote. Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi, Injinia Godfrey Kasekenya amezungumza hayo mkoani Kigoma akiwa katika ziara yake ya kikazi na kukagua utekelezaji wa miradi ya kimkakati inayoendelezwa. Aidha, ameeleza kazi zingine zitakazofanyika katika kiwanja hicho ni ujenzi wa jengo la abiria, njia za ndege, sehemu ya maegesho ya magari, mnara wa kuongozea ndege, jengo la zimamoto, barabara za kuingia na kutoka uwanja wa ndege na taa za kuongoza ndege wakati wa usiku. Ameongeza kwa kusema lengo kuu la serikali ni kufanya kiwanja hicho kiweze kufanya kazi masaa 24. Na huu ndio mwisho wa taarifa habari kwa upande wa kitaifa. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Australia. Waziri Mkuu wa Australia Scott Morrison amesema taifa lake limepanga kutumia dola milioni 50 kununua silaha za kuisaidia Ukraine. Matamshi ya Morrison wakati akizungumza jana na wanahabari yanatofautiana na yale yaliyotolewa na serikali yake wiki iliyopita kwamba ingetoa msaada wa kiufundi pekee kwa taifa hilo. Sasa Morrison amesema taifa lake litanunua silaha kwa ajili ya Ukraine ikiwa ni sehemu ya juhudi za pamoja za mataifa mengi ya magharibi za kuisaidia taifa hilo kujilinda dhidi ya uvamizi unaofanywa na Urusi. Hata hivyo, haijabainika ni lini silaha hizo zitapelekwa. Kando na ahadi hiyo, serikali ya Australia imesema itachangia dola milioni 25 zikiwa ni msaada wa kibinadamu kwa mashirika ya kimataifa yanayosaidia watu huko nchini Ukraine. Maelfu ya watu tayari wametoroka nchini humo na kuingia kwenye mataifa jirani tangu kutokea kwa uvamizi huo. Hata hivyo, Morrison ameongeza kwamba Australia haitatuma wanajeshi wake kuisaidia moja kwa moja kwenye vita hiyo. Na huu ndio mwisho wa taarifa habari kutoka hapa Mandai TV. Kwa habari nyingine ni hapo kesho asubuhi, lakini usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, andika tu Mandai TV utapata habari zetu zote kwa kina. Nikuage tu nikwambie mpaka kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Hakika endelea kujitafuta na kujipambania kwa sababu maisha ni michakato ya kupambana.